Sanmam.
Okay.
Aşkta salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayat
Basi hii ni sehemu ya 225 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer, The King of Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Nitafute kwa business zingine kutoka MVC Magic Voice Crew.
içinde ellerim
Basi bila ya kumaliza zile dakika na sekunde ambazo nimekuandalia kwenye package ya burudani ya 225 ya Love and Secret, yani 225 ya mapenzi na siri. Hii ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo bado yako mule mule, yani mambo ni bam bam, mambo ni bolbol.
ki hayalin bugün bana aşk
Sevda, burada önemli kimin yardım ettiği değil.
Okay.
Uygar'ın
Basi alimwambia Sevda, kitu cha msingi ni kwamba
nerede olduğunu bilip
kujua kwamba anachozungumza Uygar ni cha kweli ama la, na hii taarifa iweze kunisaidia katika kumpata ndugu yangu.
İlgili ne bile sonra bile bizi huzursuz etmek bir sürü plan.
Alimwambia isije kawa ni mpango tu wa Uygar.
İnanma lütfen.
Hebu sikiliza kwanza, unaamini vipi? Lakini anakumbuka alivyoweza kumbana Dylan, alimwambia kwa hiyo ni kweli kwamba Mr.
bileceği
Kutbey ndo ambaye alimuua mjomba.
Zehirlediler beni.
Na akikumbuka siku ile mjomba alikuwa anashindwa kuongea, na huyu binti si tulimuona alikuwa ameshika pipe, lakini cha kwanza alikuwa ameweka sumu kwenye kahawa ya mjomba, na mjomba alishindwa kuzungumza kwamba ndugu yake na Ali ni nani.
Bulamadım. Bulmamı engelledin ama
Kwa hiyo Mr. Kutbey aliweza kumuua mjomba ili asiweze kutoa siri.
Ben sana
Alimwambia mimi sina kosa lolote lile Ali, mimi nimefanya kazi ambayo niliagizwa na Mr.
Kurt Bey'i bana
Kutbey.
Uygar'ın Kurt Bey'le ilgili söyledi.
Anasema hata kama Uygar anasema uongo, lakini kumuua mjomba ni kweli.
Kurt Bey
Mr. Kutbey aliweka sumu ili mjomba wake Uygar aweze kufa, ili asiweze kuniambia ndugu yangu ni nani.
O kızı Uygar ayarlamış olabilir.
Na itakuwaje kama Uygar aliweza kumsuka huyu binti?
ama
Alimwambia natakiwa nitafute ukweli,
kardeşimi bulmakla ilgili
kwa sababu ninatumaini kidogo la kumpata ndugu yangu. Kwa hiyo lazima nimfate, lazima nifate yale ambayo ameniambia marehemu Uygar.
zorunda. Yoksa diye sorusu tüm
Uygar kama anasema ukweli ama anasema uongo, nisipofuatilia basi itaniumiza kwa maisha yangu yote.
Bak bütün bunlar
Lazima nifuatilie. Na basi sawa, ila angalia usije ukaingia kwenye gemu yake tena, usije kawa mtego wa huyu marehemu akawa jaribu kukuchezea kutoka huko kuzimu ambako alikokoa.
tuzaksa, varsa.
merak etme, öyle bir şey olmayacak.
Alimwambia usihofu, hakuna kitu ambacho kitanitokea Sevda.
Uygar'ın söyledikleri onun
Kama maneno ya Uygar yatakuwa ni ya kweli, basi hakutakuwa tatizo lolote lile, utakuwa ni msaada mkubwa sana.
da benden başka bir
Na kama utakuwa ni uongo, basi sio mbaya. Vedat ilibidi afungue laptop na kuwasha. Cha kwanza sura ambayo anakutana nayo, anakutana na habari kaka Vedat.
Ama
Nilimwambia pilot lakini hakuniamini.
Erniko'nun
Nilimwambia ni nani ambaye amemuua Erniko.
Ali Hüroğlu'ndan
Ali Horgon ndo ambaye alimuua mzee Erniko, lakini pilot alishindwa kuniamini. Lakini wewe naamini uko tofauti na pilot.
Pilot nedense ona çok güveniyor.
Kwa sababu zake binafsi ameshindwa kuniamini.
Başkasının intikamı
Lakini wewe lazima uniamini kwa sababu yule ni babako na unahitaji kulipiza kisasi cha babako.
geçmezsin. Dosyaya bak.
Kuna document nimeziweka pembeni hapo, hebu zichukue kwanza uziangalie. Ilibidi Vedat achukue.
Ali Hüroğlu
Akaambia hizo ni taarifa ambazo zinamuhusu Ali Horgon ambaye alikuwa anafanya kazi katika nchi hii na alikuwa anafanya kazi na Mr.
ben belgeler. Babanız Erniko'yla
Kutbey. Mr.
işi
Kutbey mwanzoni alikuwa na Mr. Erniko, walikuwa wanafanya kazi pamoja, lakini Mr.
Kurt Bey'le işi bitince
Kutbey aliachana na Erniko na aliamua kufanya kazi na Ali, na yeye ndiye ambaye aliweza kumwagiza Ali aweze kumuua babako.
hayatın bir numarayı öldürdü. Şimdi dediğin pilot bunu ama eminim.
Kakako pilot hakutaka kunielewa, lakini na uhakika wewe utakuwa ni mwelewa.
Başarılar dilerim.
Basi nakutakia kila laheri katika kulipiza kisasi. Vedat ndo anasanuka saizi. Kumbe Basi tunarudi kwa wapendanao wawili, Duygu pamoja na Pilot.
Abime.
Amesema nataka nimtafute ndugu yangu,
Et gidersem.
ni muda mrefu sana, ni lazima nimtafute.
Nereden geldi?
Yeye anaweza akaniambia mimi ni nani, nimetoka wapi, akajua hata zile nyakati zangu za nyuma ambazo zimepita, na pengine hata najua jina langu la kweli ni nani.
Sana
Natamani ningejua jina langu ni nani,
soyadımı verebilsem.
ningekwambia Duygu kwamba mimi naitwa nani. Huu ndio ule wakati wa kufarijiwa na mpenzi pindi unapokuwa na matatizo. Amesema na uhakika ndugu yako pia anakutafuta. Ambia asante mrembo wangu mwenye macho mazuri kwa kuendelea kuwa na mimi, kwa sababu umekuwa ni faraja kwangu.
Ben o hayatta mı? Hayattaysa nerede?
Yaani sijui kwamba ndugu yangu anaishi, amekufa, ameoa, amemuoa nani, anaishi na nani.
Değil mi? Amca olmuş muyum ya?
Pengine mimi ni ba mdogo saizi, alafu sijielewi.
Sundur. Eğer varsa.
Anaambia usijali, pengine unaweza kawa una mtoto tayari, na mtoto huyu atakuwa na bahati sana kwa kuwa na ba mdogo kama wewe.
Çünkü
Halafu unavyoongea Duygu bwana, atakuwa na bahati kuwa na mimi. Anaambia ndio.
Baba olur mu?
Vipi kuhusu babako? Alimwambia kuhusu babangu wala usiofu. Si unaona ipete bado ninayo kidoleni? Light kama ningekuwa nimekubaliana na baba, basi ipete ningekuwa nimeshaivua. Mimi niko na wewe Pilot.
Küçükken abime babamı anlattırırdım ben.
Amesema kama mtoto muda mwingine nilikuwa ninamkumbuka babangu.
Hiç
Unajua kakaangu aliniambia kwamba mimi nimefanana sana baba.
hatırlıyorsun derdi. Ben de o yüzden hep yaşlı halimi hayal ederek
Kwa hiyo alikuwa sema akiniangalia nikavyo namuona baba. Muda mwingine nilikuwa najaribu kuvuta taswira nikiwa mzee hivi nitakavyokuwa, na hivyo ndivyo babangu alivyokuwa anaonekana. Kuna siku moja nilichukua rangi, penseli na nikajichola mustache ili nifanane na babangu.
kalemle bıyık falan yaptım. Koştum dedim ki abi babam
Alafu nikakimbia kwa kakaangu, nikamwambia kaka, hebu niangalie, naonekana kama baba.
önce gülmüştü.
Kwanza alicheka kakaangu,
Sonra
alafu baada ya hapo akaanza kulia.
yani
Tulilia wote kwa pamoja.
anlayacağın o ki güzel gözlüm
Saizi nafurahi, mrembo wangu mwenye macho mazuri, uko na mimi, kwa sababu sina nyakati za nyuma zilizopita, ila nina wewe ambaye wewe ni wakati wangu ujao.
geçmiş sen ol.
Peki ama Kurt Bey neden böyle bir şey yapsın? Bu adam yıllardır senin yanında olan adam değil mi?
Sasa Kurt Bey unaye miaka mingi sana, kwa nini afanye hivyo na kwa nini akusaliti?
Bilmiyorum Sevda.
Aliambia siwezi kujua, sijui kwa nini,
Ama Kurt süredir şüphelendiğim şeyler var.
lakini kuhusu Kurt Bey nimeanza kumtilia mashaka muda mrefu sana.
Kardeşimin diye yanmış bir ceset göstermiş.
Kwanza alinipa maiti ya ndugu yangu feki, nisingeweza kuchunguza, maana ningekuwa nimeamini ndugu yangu alifariki siku ile kwenye moto.
Saydım. Kardeşimin o yangın.
Sasa tunakumbushwa, sijui ilikuwa ni episodi ya ngapi, Ali alivyoweza kuambiwa kwamba ndugu yako amefariki
Bana kardeşimin diye verdiğin ceset kardeşime ait değil. Nasıl? İşte onu bana sen söyleyeceksin.
na jinsi alivyoweza kumfuata kumwambia kwamba ile maiti ulionipa ilikuwa ni maiti feki.
Yani Sevda, Kurt Bey'le
Aliambia Sevda, yani Kurt Bey kwa vyovyote hivi atakuwa anahusika na jambo moja ama jingine.
Bey'in kasasının içinde kardeşimle ilgili olduğunu
Ni lazima niende kwenye sanduku la Mr. Kurt Bey nijue ukweli gani ambao ameficha humo.
Kurt Bey'le.
Sikiliza,
Olanları anlatsan, gözlerinin içine baka baka sorsan.
inatakiwa umuulize, anaweza akakwambia, akaambia haiwezekani Sevda.
Bey
Kama Mr. Kurt Bey amenidanganya kwa miaka yote hii, nikienda kumuuliza lazima ataniongopea tena.
diyorsa doğruyu söylemeyecektir. Üstelik benim bundan şüphelendiğimi anlarsa kasada Uygar'ın bilgileri.
Na atakapogundua kwamba ninamchunguza, basi ule ushahidi ambao upo kwenye lile safe atauteketeza.
Bak, yap en iyi şey
Sikiliza, ni lazima niweze kujua.
şeylerin üstünü örtmektir.
Basi tunarudi kwa Zeynep akiwa yuko na Sinan. Anaambia Zeynep, babako ameongea naye amesemaje?
Şuna tutturmuşsun buraya.
Ne bileyim.
Atasema nini?
Babam evlatlarını bir arada tutamadığınca
Unajua nilipoongea naye nilikuwa nimepaniki sana.
panikle.
Zeynep.
Akamwambia Zeynep, Huna sababu ya kufanya hivyo.
Aslında önemli
Kurt Bey ni mtu muhimu sana kwako.
şeyle uğraşıyor. Kim bilir o sırada ne
Amefanya yote haya kwa mema tu.
Haklısın.
Amesema uko sawa, sikutakiwa kuwa vile kwa kweli.
Tabii. Bak yetim söyledikleriyle babanın
Ambia ndo hivyo. Itakiwa uzungumze naye kawaida tu, kwa sababu yeye ndo ambaye alikuokota huko, amekulea kwa upendo mkubwa sana.
yanı tarihin
Hukutakiwa kumtendea hivyo.
birebir tutuyor hepsi.
Sawa.
Şu kuşkularından kurtul artık gözünü.
Ila tunashukuru kwamba yameshapita.
Ne
Kuwa kama zamani basi. Amesema hata sijui.
olduğumu duyunca kaldıramadım.
Yaani sijui nayapokeaje haya mambo.
Babamı da üzdüm.
Nimefanya upuuzi sana kumkasirikia baba.
Üzüntüsü senin yüzün gülene kadar.
Akaambia usijali, inatakiwa utabasamu, onyesha tabasamu, yaani kama hivyo.
Böyle. Bir gülsünler.
Cheka muda wote.
Ha şöyle ya.
Kama hivyo unaonekana mzuri zaidi ukicheka.
Zeynep Hanımlar nereye gitti?
Akamwambia Zeynep, miss unaenda wapi nikupeleke?
Yüreğin götürdü.
Alimwambia wapi? Safari moja kwa moja hadi ndani ya moyo. Basi tunarudi ofisini kwa Mr. Kurt Bey akiwa bado anaendelea kuangalia ile barua ambayo alikuwa amemwachia babake Ali, babake Zeynep, babake Pilot, na picha ya Pilot pamoja na Ali, yani Suleimani na Ali wakati bado wako wadogo.
Tahmin ettiğiniz gibi yetimhaneye gitmişler.
Amesema kama walivyosema wako kwenye malazi sasa hivi. Kwa kila kitu kitenda kama vile ambavyo umesema.
Uygun şekilde.
Tamam.
Ambe vizuri.
Kuşkularım bitecek.
Alimwambia yote yataisha, kila kitu kitakaa sawa, binti yangu atarudi tena na maisha yataendelea kama zamani.
Kızım bana dönecek.
Alichukua na kuficha vitu vyake kama kawaida. Namba zake za siri sijui ngapi huyu mzee. Anabonyezaga moja, baada hapo zingine anaficha.
Kurt Bey'in kasasını nasıl açmayı düşünüyorsun?
Lakini tutafunguaje safe ya Mr. Kurt Bey?
Bile tahmin edebiliyorum.
Kwa sababu nyumba yake jinsi ilivyokuwa ni ngumu kuingia. Akamwambia sijui, lakini lazima tutafute njia ya kuingia kwa vyovyote vile, by any means. Akamwambia sikiliza, kuna njia.
Biliyorum.
Sinani je? Hatuwezi kumtumia Sinani kwa sababu Sinani anafanya kazi kwenye nyumba ya Mr.
Çalışıyoruz.
Kurt Bey kama driver. Ndiyo, tunaweza tukamtumia Sinani. Akamwambia hapana, usijiingize katika hili, sihitaji uingilie. Akamwambia nitafanya hivyo.
Birbirimizin yanında olacağız diye verdik.
Kila wakati umekuwa ukinisaidia na nimekwambia tumekubaliana tutakuwa pamoja, tutasaidiana katika kila jambo.
Bulmak ne geliyorsa yedim.
Bulabilecek miyim Sevda?
Alimwambia tutampata ndugu yangu Sevda.
Evet.
Alimwambia tutampata, usijali,
Kardeşini bulacağız. Kardeşini birlikte bulacağız.
hatimaye utakuwa pamoja na ndugu yako. Umebakia muda kidogo tu, wala si muda mrefu sana, utaungana na ndugu yako. Maneno fulani vya faraja kutoka kwa mtu ambaye unayempenda. Huku bwana baba anapiga simu. Kuona baba yake anapiga simu anajificha. Kaambia vipi?
Sobelenmedik.
Nini kinatokea? Mbona afanya ujinga hivyo?
Ya ne bileyim sen öyle deyince ben
Si babako anapiga simu. Isije kawa anapiga simu amejificha sehemu, anatuangalia.
diyordur yani.
Biz ayrılan bulunuyoruz.
Akaambia sio hivyo bwana.
Pilot.
Kila kitu kitaisha na mambo yatakuwa bulbul. Usihofu.
Hemen uyuyayım, uyanayım, yarın olsun ben de seni bir daha göreyim, olur mu?
Olur.
Basi twende, tutaongea kesho.
Kalkalım.
Ilibidi waweze kuondoka eneo hilo. Ikiwa ni majira ya usiku katika jiji la Istanbul, tunamwona Ali akiwa anarudi nyumbani mdogo mdogo, huku anakumbuka maneno ya Sevda kwamba utampata ndugu yako, umebaki muda kidogo tu utampata, wala usihofu. Na huku pilot pia akiwa ameishika ile snow globe yake, anamkumbuka ndugu yake pia. Je, watakutana? Tuungane katika sehemu ya 126 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kutokea zaidi kwenye Love and Secret. La hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the King of Voice.